SHA iko na pending claims ya 55 billion. Tunapoongea leo, SHA iko na deni ya mahospitali ya kanisa, faith based hospitals, 10 billion. SHA iko na deni ya 98 billion. Na within 6 months, sasa imebaki mwezi 5 tangu niongee, hii SHA itaporomoka. Na mimi watu ya Kenya, mimi siongeagi tu namna hiyo. Juzi nimesema mafuta itaongezwa shilingi 40. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Juzi nilisema Kasongo atamaliza ODM. Amemaliza hajamaliza? Juzi nilisema ya kwamba Kasongo anafanya biashara na watu ya RSIF, imekuja kujulikana. Mimi namwambia wewe watu ya Kenya, Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, uende ununue diaper ujitayarishe, kwa sababu hiyo ndio ukweli, si ndio? Mwambia nyinyi na mtakuja kuniambia. Pia ametangaza ya kwamba SHA itasambaratika within 5 months. Riggy G akikwambia Kasongo ni one term, ujue Kasongo ni one. Ukisikia Riggy G akisema Kasongo ni one term, itakuwa namna hiyo, si ndio? Ya mwisho, nimeona hii mtu naitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ni bure si bure? Amekuwa pale Kirinyaga, ati anasema sisi ati tuheshimu viongozi ambaye walichaguliwa. Wewe Soprano ulichaguliwa na nani? Nyinyi mlichagua Soprano? Mliona picha yake pahali? Mliona jina yake pahali? Si ni Deputy President Bonoko? Ni Bonoko si Bonoko? Wewe Soprano, viongozi ya kuchaguliwa wakiongelewa juu yao, wewe unyamaze. Wewe ni mfanyikazi wa Ruto, wewe ni employee, wewe ni mtu ya yesa. Hii Soprano akiambiwa chochote na Ruto anasema. Wakati vijana ya Gen Z walikuwa na uawa, alikuwa waziri ya Interior, akaitwa na Ruto, wewe Soprano, wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa, hii vijana ya Gen Z wananisumbua, teka hawa nyara, piga wengine risasi, hii watoto wakwende, mimi ndio rais wa Kenya. Hawa Gen Z wanafikiria ni akina nani? Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Wewe Soprano, mkiwa na Kasongo, mikono yenu imejaa damu ya Gen Z. Na wewe na Kasongo Soprano mtaenda nyumbani, kwa sababu muko na damu ya Gen Z. Mliua watoto wetu, na wewe unasimama kujiita kiongozi, kiongozi ambaye amejaa damu ya watoto ya Gen Z kwa mikono yake. Na mimi niseme, wewe Soprano, ati unashindana na mimi? Huyu Soprano anashindana na mimi? Sasa akitumwa na Kasongo kwa mkutano ati ashindane na mimi, akiamuka kuongea watu naanguka na micheko, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano.